Tabora, karibu Toronto.
Msaada huu tunaokabidhi leo ni moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inanufaika na faida tunayoipata.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha amepokea vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6 vilivyotolewa na benki ya NMB tawi la Mihayo Tabora kwa ajili ya kuhudumia hospitali ya wilaya Tabora iliyopo kata ya Mpela manispaa ya Tabora.
Tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya afya katika mkoa wetu wa Tabora na hospitali ya wilaya, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi. Jumla ya msaada huu tunakwenda kukabidhi leo, examination beds ziko nane, tuna patients beds ziko 10, lakini pia tuna bed sheets ziko pisi 100, tuna wheelchairs ziko pisi 4, lakini tuna stretchers ziko pisi 2.
Kufuatia makabidhiano ya vifaa hivi, mstahiki meya manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela anahakikishia benki hii kuwa wataendelea kutumia huduma zao na kuhamasisha halmashauri nyingine kuunga mkono mpango huu wa kufanya kazi bega kwa bega na NMB.
Jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba akaunti zote za serikali zinakwenda NMB, kwamba kile wanachokitoa na sisi tukichangia, kwa sababu hii ni asilimia ya mapato ambayo yanapatikana kulingana na faida benki ambayo inapata. Ikiitoa benki ya serikali lakini inafanya biashara, kama inafanya biashara ni lazima tuisapoti, na mtumiaji au mlaji mkuu ni serikali. Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba manispaa ya Tabora, na kwa sababu Tabora meya ni mmoja tu, tutawaunganisha na wengine waende NMB.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa naye akawa na haya ya kusema.
Lakini sisi kama serikali pia vifaa hivi na msaada huu ambao umetukabidhi serikali ya mkoa wa Tabora, na mimi nimekabidhi manispaa ya Tabora, kwa maana kwa meya na mkurugenzi na mheshimiwa diwani, ambapo kata hii, hospitali hii ya wilaya ipo kwenye kata yake ya Mpela. Nafikiri na wao wamepokea kwa nia njema, kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa. Tunaamini watavitunza na watavitumia kwa usahihi. Mungu awabariki sana, tendee wema na biashara yenu iendelee kuwa vizuri. Sisi kama serikali, support ile inayohitajika kuifanya, basi kwa NMB sisi kwenu milango ipo wazi. Tunawashukuruni sana.
Miongoni mwa wananchi walioshuhudia makabidhiano ya vifaa hivi ni pamoja na Agnes Matias ambaye amekuwa akipata huduma za afya katika hospitali hii.
Huduma nyingi huwa napata katika hospitali hii. Tunashukuru benki ya NMB kwa kuweza kutupatia vifaa kama hivi. Tunaamini sisi kama wajawazito vitatusaidia kwenye huduma zetu za afya. Tunawaombea pale walipotoa, Mungu aendelee kuwazidishia, awaongezee vipato vyao na vyanzo vyao kwa kuwa na moyo huu wa kutusaidia sisi kama sisi.
Kutolewa kwa vifaa hivi kunaendelea kufungua milango ya maboresho ya huduma za afya na kuongeza ufanisi kwa wauguzi na madaktari mahali hapa.
Tunashukuru sana benki ya NMB kwa msaada ambao umetupatia siku ya leo katika hospitali yetu, na hii itatusaidia sana kwenye kuboresha huduma za hospitali haswa hususani kwenye swala la wagonjwa ambao tunatarajia kuanza kuwalaza hivi karibuni, ambapo huduma za IPD zitakapokuja kuanza itatusaidia sana kuboresha huduma zetu. Lakini pia tuna mahitaji mengi kwa tunaomba pia benki hii ya NMB isiache kutusikiliza pale tunapoleta mahitaji yetu mengine. Lakini pia tunawakaribisha pia wadau wa maendeleo wengine wa mkoa huu wa Tabora waweze kusaidia hospitali yao. Tuna mahitaji bado mengi hususan furnitures, computers na mambo mengine mengi kwa wakati wa kuboresha huduma zetu. Hivyo tunaomba wadau mjitokeze kwa ajili ya kuboresha miundombinu pamoja na huduma za hospitali ya manispaa ya Tabora.
Kwa miaka 7 mfululizo, benki ya NMB hapa nchini imekuwa kinara katika uchangiaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu, afya pamoja na majanga ya dharura.
Kwa taarifa tu, benki ya NMB ndio benki inayoongoza nchini Tanzania, huku tukiwa na matawi zaidi ya 230, tukiwa na mashine za ATM zaidi ya 780 nchi nzima, lakini pia huduma ya mawakala ni zaidi ya 20,000 pamoja na idadi ya wateja zaidi ya milioni 6, idadi ambayo ni hazina kubwa ukilinganisha na benki nyingine yoyote hapa nchini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.